Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Mama Dylan, Mama Fantasy kama kawaida sana.
Mama Dylan anazidi kuwa wa moto. Eh?
Sasa hivi ni matukio juu ya matukio. Yuko vizuri sasa hivi bana, anapata pesa, asi unajua kwa ambassador, kama ambassador wa kinywaji cha Berea manake alipewa fungu. Hata kama sijui kwa mkataba alisainia tu Instagram eti. Unajua mwanangu maisha mengine haya nawaza. Kwa sababu
Hamna bwana, kuna maisha nje ya Instagram.
nakumbuka kina Mondi ndio wanaga kabisa wana kina Salamu wa nani nini.
Wameenda kule Marekani au wameenda South Africa, wameenda wapi?
Sasa afu nikaona kabisa hawa sasa Hamisa
Hamna, wamesaini, wanajua wenyewe jinsi ambavyo lakini eti hawajasaini Instagram.
Instagram labda nini ya fresh, wow, fresh mwanangu, wewe endelea tu mwanangu, mkataba nini tutachekiana ukishakuja kwa Bongo. Unaona, kwa akaanza kuwa anatangaza vinywaji nini, kishikaji kishikwambi tu.
Kwa sasa hasa wewe mwanafamilia ujue wamesaini vipi mkataba?
Mimi niona tu anaanza, mimi nimuuliza mwenyewe akasema kwamba bana hiyo ni Hamisa akamwambia niacheni siri ya kambi.
Ulimuuliza nani?
Akamwambia okay.
Kama wanafamilia unatujibu hivyo?
Kama tujibu hivyo basi acha tuone mkataba. Akamwambia sisi tulikwambia tulisaini mkataba wapi? Kwa sababu watu wana mikataba ni muhimu sana. Kwa hiyo si mkataba tu kwamba wewe sign na kutumia advance hapo, anza kutangaza kinywaji hicho nini, akatumia hata milioni 50 akaanza kuanza kutangaza mdogo mdogo, lakini ile tulikuwa alikuwa takiwa mkataba ni wa B5 kwa miezi 6.
Kwani unakagana hujafanya mkataba?
Tujaonana, hatujaona sisi hata nyumbani pale sikuona wanakuja.
Hata unasainisha mkataba.
Wanakuja hata wakina pale nyumbani sikuona hata labda kuna ubalozi si ni nini sikuona. Kwa hiyo
Bwana Hamisa Mobetto bwana anazidi bado kutikisa. Na sasa hivi kama tunavyofahamu, language ambayo Hamisa anaitumia sio tena Kiswahili.
Ya Kiswahili kidogo sana. Hata akiwa hata nyumbani anamuongelesha sana. Unajua pale uzuri ile familia, mama pia kizungu kinapanda mdogo mdogo, watoto kinapanda. Kwa hiyo familia nzima ni yes no, yeah yeah no, porridge no, chai tea no. Hivyo tu ndo kama kawaida ni wana share
Kwa hata ukiendaga pale nyumbani
tunabadilisha kidogo. Sasa hivi natoka tu tumetambulishwa kwamba Rick Ross chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo tunaongea Kimarekani, you know? You know? Yani zile hata zile Kiswahili kile Kiingereza cha huku kwetu huku East Africa tunaongea cha Kimarekani, vile vya ndani kabisa.
Okay. Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika huu ujumbe kwamba ni wa Kiingereza, sisi tunawapigia Kiswahili kwa sababu sisi bado mtatuacha hapa hapa Bongo.
Bado nyinyi Waswahili.
Tukisema na sisi tubadilishe lugha kidogo tutawauza wana together.
Inakuwa sio kwa haipendezi. Sure.
Sasa hapa Hamisa Mobetto ameweza kuandika kwamba upo pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka uwe kwa huu muda.
Sawa sawa. Upo jinsi wa hapo ulipo wewe.
Ndipo pale Mwenyezi Mungu anataka uwe kwa huu muda. Kwa hiyo Hamisa kuwa kwa Rick Ross ndo Mwenyezi Mungu kataka kwa huu muda awe na
Na Rick Ross. Kwa maana yake tunasema kwamba yote yanayotokea kwa mwanadamu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
ya
Kwa hiyo ukijiona upo sehemu fulani, basi ujue Mwenyezi Mungu akupangia uwe hapo kwa wakati huo.
kataka Mwenyezi Mungu uwe pale.
Na ukishafika wakati akasema sasa natakiwa uondoke hapo uende sehemu nyingine, basi utaondoka. Na kama atakwambia uta stay hapo forever, basi utakaa pale forever.
Don't let me go.
Kwa hiyo utabaki pale pale
Sasa akaendelea kwa kusema kwamba na kila experience ambayo unapitia basi ni pati ya mipango ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu unachokipitia kwa sasa hivi, alipitia kwa Majizo, akaja akapitia kwa Diamond, yote ilikuwa ni mpango ya Mwenyezi Mungu kwamba tofauti tofauti, kwamba ukutane na watu tofauti tofauti ujifunze kitu next time, ujue kwamba kumbe watu wako hivi.
Kupata experience tofauti tofauti.
Kwa unapokuja kupata nafasi nyingine unaitumia vizuri, kwa sababu umeshapata training, umeshapata course ulipokuwa ulikopitia kote kule, ulikuwa field, kwa maana yake umemaliza, unaweza kwenye vitendo kamili sasa. Kwa hiyo
Lakini naona hii anali msijidaia sana kwa sababu Mange Kimambi ameshawaambia kabisa kwamba Hamisa atakiwi kuwekeza nguvu, akili na upendo wake wote, moyo, mafirigisi, maini kwa Rick Ross. Kwa sababu Rick Ross ni mtu ambaye ni wa kuchezea.
Okay. Sawa sawa.
Chapa ilale.
Na dadangu huwa ana kizazi cha karibu sana. Yaani unajua ana kizazi Hamisa ana kizazi cha karibu sana.
Nani? Dadangu.
Yaani kwa sababu unajua Hamisa ukiangalia kwa mfano ilikuwa anasimulia kwamba mimba kama tatu zilitoka za Diamond, unaona? Alafu akaja akapata mimba ya 4.
Ambao ndio huyu hapo msali aliyopo Steve Dylan. Alafu tukienda tena kwa Fred, amekuwa na mahusiano na Fred, inasemekana tena kulingana na watu wa karibu wa Fred Vunjabei ambao ndio kina Whozu, wanasema kwamba mimba imetoka, imeharibika.
Kwa hiyo wakala yuko chap kama
Kwa maana yake yani yeye kizazi chake kiko karibu sana. Ni baadhi ya wanawake ambao waliobarikiwa kuwa na kizazi cha karibu sana, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo maana yake unaweza kukuta tu unakutana naye hata siku mbili tatu hivi tayari mjamzito.
Okay.
Kwa hiyo awe makini, amepewa onyo kwanza na dada wa taifa kwamba uwe makini sana, kwa usitegemee kwamba huyo mwanaume umempata utakuwa naye siku zote. Kwa hiyo maana yake inakuwa ukae naye kwa akili, mchunguze, sio ufikie yaani kikubwa.
Wewe mwenyewe ushakaa naye chini kumweleza.
Kikubwa chukua begi rudi nyumbani. Yaani usinogee kama mapenzi ni nini, chukueni uwe achukue pesa.
Yaani pesa.
Kwa begi kuna wengine hawajui begi bana ni pesa nyingi sana. Unasema mtu nimechukua mabegi yangu, maana yake amechukua pesa zake amerudi nyumbani.
Chukua mabegi. Okay.
Sasa asije akajisahau akasema maisha ya Marekani ndo, of course Marekani ni pazuri, unaweza kanogea kule sema hapa ndo huku ndo kuna upepo.
Kwa nyinyi ambao umeshafika.
Ya ambao si kidogo tusha Mungu atubariki, ndotoni tulikuwa tunafika Marekani kwa kuota, lakini niko Marekani lakini sio live. Ndotoni unaota kama niko Marekani, niko China, Hong Kong, wapi, Taiwan, kule utushachafua mimi mbali kote shakatembea huko. Umeona, lakini katika usingizi unaota tu nilikuwa naangalia movie, nimeenda kulala nikaanza kuota ile movie Taiwan. Sasa jambazi anamia Tokyo na mimi nahama naye huko huko ndotoni. Unaona sasa unaweza ukanogewa maisha kwamba sasa hapa ndio kwa niishi huko kwa Marekani. Unajua watu wengi wanatamani kwenda nje, asema sasa huko nimenogea ukaishi afu ukajisahau kurudi nyumbani. Afanye michongo yake haraka nini afu arudi nyumbani aendelee na shughuli zingine. Na japokuwa watamuongea endapo arudi hana atarudi hina bila kitu. Kama ameenda kwa Rick Ross afu anarudi tena yuko Apecha leo Alolo, wataanza kusema kwamba hey, ulifuata nini sio ulichokifuata kiko wapi? Kwa hiyo kwamba
Rick Ross pia tutamdharau kwa sababu ataonekana hana pesa.
hapana, Rick Ross siwezi kumdharau kwa sababu itakuwa ni bahili. Na yeye labda atakuwa alisikiza kile kikao cha mwisho cha wanaume wa Tanzania tu kubaliana ubahili kwanza mbele kuliko chochote. Huenda naye alisikia hata clip moja akasema okay, mbona wanaume tutakuwa tuishi hivi. Kwa hiyo mwanaume kutotoa pesa, sometimes unaweza kuwa anakuangalia wewe, je, unafaa kupewa pesa au haufai?
Okay.
Kwa hiyo kama unaona kama vile wewe unajifanya wewe bahili, wewe pesa ushalizika na 50,000 unapewa laki unalizika.
Lakini pia unaomba pesa.
Itakuwa hela kuemea tu kwanza, unaomba hela ndefu sana. Yaani ile chakula cha kwenda unaweza kama vyakula vimepungua kwenye nataka nikaongeze vyakula ndani, unaomba hata milioni 200. Yaani wewe pesa tu yani, kwa sababu zile pesa zipo tu, wale wa Marekani wana pesa nyingi. Yaani ile pesa za kuemea za siku moja milioni 600. Yaani usiogope kwa sababu wale wana pesa bana. Usiwe na wasiwasi.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.